Baba, katika jina la Yesu naibariki nyumba hii Baba uliye mbinguni, na kuomba kama kuna mapepo, kuna mashetani, kuna vinyagurusu ambavyo vinasababisha uchumi wa hii nyumba ianze kuenda kwa chini, ipotee Baba, naiondoa.
Mau! Oya Mau!
Naam.
Njoo.
Indo pisi ya chuga aipogo. Romantic pisi ya chuga na kuna fiki. Pisi ya chuga haiwazi mapenzi.
Hivi wewe mshikaji wangu unakuwaga na shida gani? Eh? Mbona unakuwaga na shobo ambazo nishakwambiaga chaga kunifuatilia. Hivi kilichokutoa huko chumbani ukajileta mpaka hapa sebleni ilikuwa inakuhusu nini? Eh? Ilikuwa inakuhusu nini wewe mchizi wewe unapendaga kuaga na mashobo unaniletaga machule kinoma afu nakwambiaga usipende kunifuatilia kwenye harakati zangu. Sijui unanielewa. Usipende kabisa kunifuatilia kwenye harakati zangu.
Sasa baby, sasa mimi sina kulinda. Je, kama ungekuwa unazurika hapo nje?
Nazurika nani? Look at me. Mimi ni mtu wa kudhurika unavyoniangalia. Usione kama vile unanimudu pale bedi niko nimelegalegea kimtindo kinamna gani afu kanaona mimi namuduka. Never. Hiyo sahau. Sio unanielewa kamanda? Hiyo sahau. Shobo ndo spendi. Fata mambo yako muda mwingine.
Basi mke wangu samahani.
Usipende kunifuatilia, mind your business.
Indo pisi ya chuga aipogo. Romantic pisi ya chuga na kuna fiki.
Ah, mchungaji.
Mm.
Vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema, Bwana Yesu asifiwe.
Ah, amina bwana. Naona leo umeamua kuja kututembelea.
Eh.
Ah, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu ndani bila shaka.
Asante sana.
Karibu.
Haya ya haleluya. Ah, asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu bwana.
Asante sana.
Naona leo umekaribia mpaka ndani.
Yaani nashukuru sana na pia unajua watu wanaowapokea watumishi wa Mungu kwenye nyumba zao wamebarikiwa.
Ni kweli?
Ehe.
Ah, bana tunamshukuru Mungu. Ah, maana pia hata juzi kufanya maombi hapo. Ah, jana yake kidogo mambo yangu kazini yameenda vizuri sana.
Kweli eh?
Kweli kabisa yani kuna namna fulani hivi kama riziki zimefunguka funguka hivi.
Yaani mimi mdomo wangu nauamini kwa sababu nikitamka neno lazima likawe.
Barikiwa sana.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Ah. Nyie watumishi wa Mungu mwaga mna kibali kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, mmepewa sana kadari zenu bwana.
Kabisa.
Barikiwa sana kaka.
Asante sana.
Ah, utatumia kinywaji gani boss?
Maji tu yanatosha.
Maji yanatosha.
Yeah.
Basi sawa, ngoja nikuletee pia ni msitue na wife hapo ndani.
Utafanya kitu cha busara sana.
Si ndio?
Ndiyo.
Basi wajisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Haya.
Indo pisi ya chuga aipogo. Romantic pisi ya chuga na kuna fiki. Pisi ya chuga haiwazi mapenzi. Pisi ya chuga na waza magodo tu.
Asante sana.
Pisi ya chuga natokea garo mtoni. Pisi ya chuga matejo kibororoni. Pisi ya chuga ngalimite kizengu juu.
Asante sana. Sasa watumishi wa Mungu, nilikuwa nimetoka zangu kwenye ibada, nikaona isiwe tabu. Kwa sababu mko barabarani hapa, Nipite kidogo ni wasabahi. Nijue hali zenu, nijue na jinsi ambavyo mnaendelea na niendelee kwenye utaratibu wangu wa maisha kila siku. Sababu tunajua watumishi jinsi tunavyokuwa eh? Lazima tupite kwa watu wapendwa, tuangalie jinsi wanavyoendelea. Na kitu kingine, kama kuna changamoto yoyote mnaweza kunishirikisha ili tumshirikishe Mungu pia aweze kusimama juu ya changamoto zenu.
Bila shaka mchungaji, changamoto zipo na pia kwanza tunashukuru Mungu umekuja wakati mwafaka. Umekuja wakati mwafaka. Unaweza ukawa mlezi wa hii ndoa yetu. Changamoto bwana, mke wangu bwana, mimi na mke wangu bwana tumekuwa ndani huko ni kama moto. Hatuelewani. Mimi hata kuna kitu nikiongea mke wangu anakuwa juu sana. Mke wangu anakuwa ni mtu wa kufoka, mke wangu anakuwa ni mtu ambaye wa kunifokea. Hata mbele za wageni mke wangu anakuwa mtu wa kunifokea sana. Mpaka kuna muda wanaume wangu sasa unapotea mchungaji. Nikimuuliza shida nini, mbona mwanzo ulikuwa huko hivyo? Anakuambia tutaongea swala sio wakati wake sahihi.
Okay, sasa mimi nimekuelewa na nimekuelewa sana mister. Hili swala hebu ukinipisha kidogo niweze kuongea na mke wako, nadhani nitapata kitu.
Sawa. Mtumishi, mimi nashukuru sana. Kwa hiyo ngoja mimi nikupisha hapa. Naamini wewe umepewa maono na Mwenyezi Mungu, utaweka sawa hili swala.
Kabisa.
Basi.
Hivi wewe JP kunguni, wewe usistirika, umefuata nini kwangu? Umefuata nini kwangu?
Sasa basi, hili ni trailer. Movie kamili inakuja. Na kitu nachokitaka ni wewe uje kwenye maisha yangu. Na usiponielewa juu ya hili, Si umemwona bwana wako? Hakuna chochote. Kwa maneno aliyoyaongea hapo, tosha kufahamu kabisa bwana wako jinsi gani ambavyo mnaishi naye. Mimi naondoka. Kesho nikirudi hapa, Nataka jibu moja tana. Kama je, utakubali kuwa na mimi au utaendelea na upuuzi wako kunikataa? Na kama utaendelea na upuuzi wako kunikataa, basi mimi nakuja na wanakwaya, waimbaji wote, nakuja na waumini wote, in short hadi wachungaji na wazee wa kanisa, tunakuja tunapiga maombi kwenye nyumba yako, tuna sauti ziteni yako tena, mume wako atatambua mimi ni nani.
Unajisikiza? Unajisikiza? Tena nisikilize vizuri. Usiwahi kanyagisha miguu yako tena hapa kwangu. Nisikilize. Usimuone yule mwanaume wangu ni mbwege ukambeba kipuuzi kama ulivyokuwa mpuuzi wewe. Ipo siku akigundua wewe ni mtu feki na ulishaikuwa ex wangu, atavikata hivyo vindevu vyako vihesabu kama mchicha. Toka kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Auitikie. Najua umeitikia kimoyo moyo. Kwa heri.
Indo PISI ya CHUGA.